Serikali imetoa matokeo ya darasa la saba na mpaka sasa hivi kila mzazi ambaye mtoto wake alifanya mtihani wa darasa la saba anajua kwamba mtoto wake ataenda kidato cha kwanza. Kama amepata A, B, C automatically ataenda kidato cha kwanza. Sasa nisingependa tena mwaka 25 tuanze kusukumana na watu kuwapeleka watoto shule. Sasa hivi watu wamepata hela za ufuta, wana hela za mbaazi, korosho, ndio wanasema basi safari hii mbuzi hanywi soda, atakula pilau. Ni matumizi mabaya ya fedha, matumizi mabaya ya fedha yasiyokuwa na tija. Sasa waheshimiwa madiwani, tuendeni tukawahimize wananchi wetu, hizi fedha tunazopata za korosho hizi watenge kwa ajili ya mahitaji ya watoto wetu. Na afisa elimu sekondari ama na msingi niwaelekeze, tafuteni orodha ya wanafunzi wote ambao wamefaulu, linganisheni na ule mkataba ambao wazazi walisaini na ninyi. Kwa hiyo waandikieni barua wazazi kwamba mtoto wako anatarajiwa kuingia kidato cha kwanza 2025. Fanya maandalizi moja, mbili, tatu, na tutatoa muda wa wiki moja tu mwakani. Kama shule zitafunguliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025, tarehe 8 wanafunzi wote tuwe tumeshamaliza, tutokane na sifa hii mbaya, mtoto amechaguliwa alafu haendi shule. Kwa hiyo naomba tukalifanye hilo na mnipe nakala ili itakapofika Januari naanza kula sahani moja, maadamu wamesaini mkataba wenyewe na kuna kipengele pale kinachowabana. Serikali imeleta mafedha, Mheshimiwa Rais ameleta kila kitu, ni sisi tu kuwapeleka watoto. Tubadilike. Kwa hiyo tutakapoanza msukosuko kwa wazazi wasiowapeleka watoto shule, tusianze kulaumiana.